Kitu kiko sawa, ndio maana tuko hapa kwenye kumsupport G Nako, mmoja kati ya marafiki zetu, mtu mwema sana.
Okay.
So kwa pamoja tumeona ni vyema na sisi tufike kuja kumsupport hapa, si wala wala ya.
Okay. Una lipi la kuzungumza kwa ajili ya G Nako? Una lipi la kumwambia, lakini una lipi la kuongea kwa jinsi unavyomtazama na muziki wake unavyouona kwa jumla?
Na kwanza G Nako ni mtu wa watu, G Nako ni mpole, G Nako ni mtu ambaye ukisikia mtu ana ugomvi na G Nako basi ujue huyo mtu nadhani atakuwa na matatizo yake binafsi, au sio bana? Ni mtu mpole, mkarimu, msikivu, hana maneno mengi. So mimi kwa upande wangu mimi namuona ni mtu wa design hiyo, ni mtu ambaye anastahili kusapotiwa.
Okay.
Sahihi kabisa. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tumekiona leo kina trend sana ni kumwona Platnumz video call na Rose. Ni kitu ambacho hakija kutokea nchi hii.
Yeah. Diamond, wale wasanii wa Marekani anaongea nao kila siku. Yeah, Diamond hao wasanii wanamheshimu kama mwamba wa East Africa, Lukuga Diamond Platnumz. So anaongea nao kila siku, labda tu akiamua labda kama hivyo tu awaoneshe Watanzania kama hawa si tunaongeaga nao. Ni marafiki zake wa Marekani, wa Nigeria. Ukiona Diamond anakaa na Davido anaongea naye, unaweza kujua sio alikuwa anaongea na nani, yaani ni marafiki zake. Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine ambao kwao inakuwa ni maajabu. Mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu wanapost DM na vitu kama kwa Diamond, hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa yeko shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani, yeah.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua michezo yote kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
That's true.
Yeah.
Umezungumzia swala la
Saga ya Harmonize kusema kwamba kesi itapeleka mahakamani, lakini nowadays imekaa chini sana.
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu, akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi, akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika, unaona bana, ikiwemo CCTV. So nikaambia jeshi la polisi sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla kupeleka CCTV. Jeshi la polisi linafanya taratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonyesha tukio zima. Then baada ya hapo hatua zingine zitafuata. Nadhani mahakama iko wazi, kwa hiyo waandishi wa habari ndio wana nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine unachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako umejipangaje? Kwa sababu leo ukasema na wewe pia unaenda kwenye hiyo time ya watu kuchoka kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine kutoka kwako.
Yeah. Tayari kila kitu changu kiko ready kwa ajili ya uzinduzi. Nitaka nizindue media yangu this month.
Lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani nasema naacha upite, lakini tarehe 19 nazindua na mimi media yangu. I have everything, nina kila kitu ambacho Alikiba nacho.
Baba Levo tayari ameingia kwenye industry ya kushindana na bosi wake Diamond Platnumz.
Ukiingia ukimwona naimba muziki na anaimba, tunashindana. This is the business, hii ni biashara, na unaweza kukuta Diamond yuko na hiyo media yangu na yeye yumo, so nitakuwa nashindana naye nini? So that is the business, ni biashara, yes.
Okay. Sawa. Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukiguswa kidogo, maana naweza nikasema ukitendewa kitu ndivyo sivyo, unapeleka kesi mahakamani. Una lipi la kuongea kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kuna tetesi zinazosema kwamba Whozu amempiga Wema na mpaka video kwa Mange ipo. Una lipi la kuzungumza?
Wapenzi huwa wana migogoro inatokea kwenye mapenzi, ni kitu cha kawaida, au sio bana?
That's true.
Na anayetakiwa kuclaim hiyo ili Whozu achukuliwe hatua ni Wema mwenyewe. So mimi siwezi kumzungumzia Wema, lakini kwenye mapenzi watu wanagongana, hata vikombe vinagongana kwenye makabati kwa wapenzi, wale ni binadamu, migogoro ipo ya kawaida, ni kitu cha kawaida tu. So for me sitaki hata hiyo liende eti likae kama tatizo, kwa sababu mimi namjua Whozu ni mpole, Wema ni mpole.
Taratibu kabisa.
Kwa haya mambo yanatokea, naamini anaweza kukaa akayasuluhisha yakaisha.
Okay. Na sisi tunataka vitu vingi sana vitokee
Yeah,
Kuhusiana na issue ya Rayvanny, kusema kwamba alikuwa Marekani na Paris Fashion Show, sasa hivi yuko India na akapokelewa vizuri.
kwenye ndoa yao.
Kwa kweli una kitu gani cha kumwambia Rayvanny
rayvanny ni fundi muziki. Rayvanny ni msanii mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kama kuna mtu anamdharau Rayvanny atakuwa hamjui Rayvanny. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao Tanzania inabidi kujivunia kuwa nao katika nchi yetu. Anaweza kuimba aina ya muziki tofauti tofauti, ana uwezo wa kuongea lugha tofauti tofauti, ana uwezo wa kupenetrate kwenye collaborations za international. So Rayvanny, kila siku mimi nasemaga Rayvanny aongeze nguvu zaidi kwenye namna ya promotion pia, au sio bana, apate watu ambao watakuwa wanazungumzia mambo yake, asiwe anajizungumzia mwenyewe kama vile Soulja Boy. Mara bana yeye kama anafanya Soulja Boy kila kitu anazungumzia mwenyewe, lakini Rayvanny kwa sasa hivi naamini kabisa level anayokwenda ni international.
Okay. Sawa, una lipi la kumjibu Q Chief kutokana na hii post ambayo ameposti kwenye account yake? Anasema ameposti Alikiba alafu akaandika umeweza, umekanya na umeonya, we are behind you. Najua na nimependa kuanzia leo mimi ni msikilizaji namba 1.
Sasa
Alafu amesema
amekuwa msikilizaji namba moja, baadaye mimi ndo angekuwa na media yake hata mtu mzima. Sasa hilo ni tatizo. Mimi nadhani Q-Chief ni mtu ambaye kwa sasa hivi ukimwangalia tu maneno anaongea na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye ni yake hajakaa vizuri, unaona bana. So kumzungumzia mtu design ni kama vile tunapoteza muda. Tumwache kwanza ajitafute, ajipate, maana kuna muda alikuja akaniambia yeye amerihisishwa kama kienyeji. Sasa kunasa. Sasa for me siwezi kuzungumzia
Lakini kuna time kuwa aliwahi kuzungumzia kuwa hawako sawa. Kuna kitu ambacho Diamond alishawahi kumfanyia.
hata kama hayuko sawa na Diamond, hiyo ugomvi wake na Diamond, sisi hatutamruhusu tu amguse Diamond. Yeye aongee, amalize, aendelee na mambo yake, lakini Lukuga asiguswe.
Na kwa za chini chini anasema kwamba radio tayari imeshauzwa, kuna watu wameweka bilioni 4 mezani.
Radio gani?
Hiyo sasa kwa mujibu wa yeye sasa Q Chief.
Ah, sasa kama Diamond kauza radio, si Diamond anafanya biashara, si biashara kama mbona inamlipa. That is very nice. For me it's good.
kuhusu ukaribu wa Abdu Kiba pamoja na Diamond? Kwa kweli unatafsiri kwamba kuna collab inakuja,
Ni wasanii, Abdu Kiba ni msanii, Diamond ni msanii, Diamond ni msanii mkubwa, Abdu Kiba anatafuta fursa kuweza kupata nafasi kwa msanii mkubwa.
unahisi kwamba apate nafasi kwa kaka yake Alikiba?
Anapata, kwani nafasi unapata moja tu inatosha, kama na Alikiba anapata au kwa Kiba anaenda.
Achie ngoma.
Tuko.